Ni hii hapa ifuatayo, ndio nukuta yetu na ujumbe wetu wa wiki hii. Je, familia yako uliyokuwa nayo, wewe uliokuwa baba bora, aidha sio baba bora, familia yako uliyokuwa nayo, je, siku ya Kiyama, siku utakaposimamishwa na Mwenyezi Mungu katika uwanja wa mahesabu, Allah anataka ajue familia za watu. Je, familia yako utaweza kusimama nayo mbele ya Mungu? Hii ndio nukuta yetu ya leo. Yaani kila mmoja hapa ajiulize, wewe una watoto wako 10, una watoto wako 50, una watoto wako 6, una watoto wako 7, una mtoto wako mmoja. Huyo mtoto wako ndio familia yako. Huyo mke wako ni katika miongoni mwa familia yako. Mtumwa uliokuwa ndani ya nyumba, familia yako. Je, utasimama nayo mbele ya Allah uweze kujibu hoja kupitia wewe katika hiyo familia yako? Maneno haya tunasema tuangalie ndani ya surati Al-Isra. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya surati Al-Isra 72, anasema yauma nad'u kulla unasin biimami faman utiya kitabahu biyamini faulaika yaqrauna kitabahum wala yudhlamuna fatila. Allah anasema yauma nad'u, kumbukeni siku ya Muhammad, e Muhammad, wakumbushe masahaba na ukumbushe umma wako. Yauma nad'u kulla unasin biimamihim, siku ambayo tutakuja kuwaitia kila watu kiongozi wao, tutawaomba viongozi vya watu. Kwa hiyo tukisema kiongozi sio imamu wa msikiti tu, hata wewe baba utakuja kuitwa, kwa sababu wewe ni imamu ndani ya nyumba yako, wewe ni kiongozi ndani ya nyumba yako. Maafa yanayokuwa ndani ya nyumba yako utakwenda kuyajibu mbele ya Allah siku ya Kiyama, utaitwa. Na hapo maneno ya Bwana Mtume anasema kullu bina'in wabalun ala sahibihi yawm alqiyama illa masjida, majengo yote yatakuwa na mabalaa siku ya Kiyama isipokuwa msikiti tu. Sasa Mungu hapa anasema ikumbukeni siku ambayo kila kiongozi ataitwa kwa wale aliowaongoza. Na ndio maana mmoja katika miongoni mwa watu wa lugha alisema mtu akiteuliwa kuwa kiongozi dhubiha bighairi sikina, huyu amechinjwa bila ya kutumia kisu, amechinjwa vyovyote vile. Ukiwa wewe ni kiongozi, ukiwa kiongozi ujue utakwenda kuitwa mbele ya Mwenyezi Mungu ujibu yale ambayo ya wale ulioongoza vipi na wako vipi, umewanusuru vipi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Katika hii sahaba mmoja alimuuliza Bwana Mtume Muhammad, endapo kama ikiwa mimi si kiongozi wa chochote, je, nitaulizwa? Akasema naam, hata kama ukiwa na mifugo yako utaulizwa. Hii mifugo yako je, ulikuwa unaifuga vipi? Ilikuwa vipi? Haiwakeri watu? Utaulizwa. Akaulizwa, sina mifugo vipi? Akasema utaulizwa kuhusiana na nafsi yako, umeichunga vipi? Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anatukumbusha siku hii ambayo kila mtu ataitwa aulizwe kuhusiana na wale aliowaongoza. Kwa hiyo kama baba utaitwa uulizwe kuhusiana na familia yako. Sasa nasema ile siku utakaoitwa uko mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwanza aliyokuita ni Allah tabaraka wa taala, na umesimama siku ambayo Mungu anayesema yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba. Ni siku ambayo mtu hakuna kuogopa. Mungu anapoona kuna ishara za uongo kwako siku ile, anafunga kinywa na vitasema viungo vyako. Sasa unaitwa mbele ya kafu, mbele ya hakimu ambaye hakubali rushwa. Unaitwa wewe baba, unatakiwa uje kusema na kutoa ushahidi dhidi ya watoto wako. Vipi walimjua Mungu wao? Vipi walijua dini yao? Vipi walimjua mtume wao? Vipi walimuelekea Mola wao? Vipi hawakula vitu vya watu? Hawakuwa wizi? Wewe uliwafunza vipi watoto wako? Siku hii utaitwa. Mungu anasema faman utiya kitabahu biyamini.
Kuhusiana na familia yako, je, familia yako itaweza kusimama na wewe siku ya Kiyama mbele ya Allah? Na kama familia yako itaweza kusimama, je, kwa nini katika hilo umetumia njia gani? Ina maana vipi umwaelimishe watoto wako ili uweze kusimama nao mbele ya Allah tabaraka wa taala? Na kama watoto wako unavyowaona wewe mwenyewe unajua watoto wako na vurugu zako hawawezi kusimama mbele ya Mungu, huwezi kusimama nao ukajenga hoja nao, unatumia ujanja gani na unatumia mbinu gani hivi sasa ili siku ya Kiyama uweze kusimama nao watoto wako mbele ya Allah tabaraka wa taala? Mungu tabaraka wa taala anasema katika maneno yake, siku ya Kiyama kuna watu watazikimbia familia zao, lakini kuna siku ya Kiyama kuna watu hawazikimbii familia zao. Mungu anasema katika maneno yake, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Siku ya Kiyama kuna watu watakuwa wanazikimbia familia zao. Yafirru almar'u min akhihi, mtu atakuwa anamkimbia ndugu yake, ndugu baba mmoja mama mmoja, ambaye ulikuwa hauko tayari katika maisha ya dunia kumuona ndugu yako anadhulumiwa. Ulikuwa hauko tayari, uko tayari kupambana kumuokoa ndugu yako vyovyote vile ilivyo. Je, kule siku ya Kiyama unamkimbia kwa sababu gani? Unamkimbia ni kwa sababu umefika katika mamlaka ya Allah, umefika mahala ambapo hakuna maskhara tena. Sasa yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Iko siku ambayo mtu atamkimbia baba yake, atamkimbia mama yake, wa sahibatihi, mtu atamkimbia mkewe. Angalia leo watu tunauana, leo watu tunahasimiana, tunagombana sababu ya mke. Mahala pa mke mtu haumwambii lolote. Alitokea sikizi mmoja siku moja ambaye yeye alikuwa alishindwa nguvu, alisafiri na mke wake akafika mahala alikutana na majambazi. Alipokutana na majambazi, wale majambazi hakuweza kupigana nao, wakamwambia, wewe mweke mkeo chini, kama sivyo tunakuua wewe. Akasema nimeshamweka chini. Haya, mnasemaje? Akasema haya, wewe ondoka, mkeo aingie chumba hiki. Akasema naondoka na mke wangu ameshaingia kule, ashaingia, mnasemaje? Yaani hawezi kujitetea. Aliporudi mkewe akaambiwa mchukue mkeo ondoka naye. Akamchukua akasema haya, naondoka naye, mtafanya nini? Yaani anafanya vile, hawezi kujitetea, si kama anataka sehemu ya mwanamke ni sehemu nyingine Waislamu. Mkewe mbele alimuuliza, mume wangu, mbona ulikuwa umeniuza vile? Kwa nini usinitetee? Alimwambia nini? Anamwambia mke wangu, mie sina nguvu ya kuweza kupambana na wale, na ndio